Jamii ya kimataifa imeelezea wasiwasi wake kuhusiana na mapigano yanayoendelea nchini Sudan ambayo yameingia wiki yake ya tano wiki hii. Katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani Jumatatu, uongozi wa UN umesema kwamba jinsi mambo yanavyoendelea kuchacha, inaonekana kwamba uhasama uliopo Sudan unaingilia swala la mapigano ya kimbari. Kikao hicho kiliandaliwa wakati ambapo makubaliano ya kusitisha mapigano kwa siku zingine 7 yaliafikiwa Saudi Arabia, huku cheche za vita Jumatatu zikitishia amani inayozidi kusakwa. Leila Mohamed na taarifa hii.
Wingu jeusi lilizidi kutanda angani katika mji mkuu wa Khartoum Jumatatu wiki hii, ambapo Jumapili makundi mawili yanayozozana yalikubaliana kusitisha mapigano ili kukubalia huduma za dharura kuwafikia wengi wanaohitaji angalau kwa siku 7 zijazo. Hali hii imeonekana kutia doa katika raundi nyingine ya kutafuta amani ya kudumu nchini Sudan, ambapo mapigano yamezidi kushuhudiwa japo kumekuwepo muda wa kusitisha makabiliano hapo awali. Jamii ya kimataifa katika kikao kilichoandaliwa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa Jumatatu imehofia kuwa hali ilivyo sasa nchini Sudan huenda inaelekea katika hali ya vita vya kimbari. Kikao cha Jumatatu kilielezwa kuhusu swala la mapigano kati ya majeshi mawili makuu nchini humo yamechangia uhasama kati ya jamii jirani kwenye maeneo mengi nchini humo. Mapema wiki hii, wawakilishi wa SAF na RSF walikutana nchini Saudi Arabia na kukubaliana kuwepo kwa siku 7 za kusitisha mapigano, swala ambalo limepokelewa vyema na sio tu jamii ya kimataifa bali pia raia nchini humo.
بارقة أمل كبير جدا للشعب السوداني وبيضع حد للمعاناة الماثلة للعيان حاليا.
Makubaliano ya Jeddah ni taarifa njema kwetu sisi raia wa Sudan. Tunahisi itapunguza mahangaiko yetu.
وكل الحروبات في الدنيا وفي العالم هي بتبدأ بتفاوض وبتبدأ بهدن. نحن كشعب يعني بنتعشم كثير إن الهدنة دي يعني تحصل التطبيق والتنفيذ على الأرض، وما عندنا سبيل غير.
Suluhu zote za vita huanza na makubaliano kama haya.
I continue to urge the parties to honor this agreement, which they signed 2 days ago. They must stop the fighting. They must allow access for humanitarian relief, protect humanitarian workers and assets, and allow safe passage for civilians to leave areas of hostilities.
دايرين حاكمات ونحن جعانين في رقبتنا، أطفالنا ضاعوا وكبارنا ضاعوا وفي المويه ما نرى يعني جعانين جوع عديل دايرين الاتفاق.
Tunahitaji makubaliano ya kudumu. Tunahitaji walioko kwenye uongozi kukubaliana. Tunahisi njaa sote. Watoto na wazee wameathirika zaidi na vita.
Lives and infrastructure have been destroyed. The growing ethnicization of the conflict risks to expand and prolong it, with implications for the region. The agreed short-term ceasefire could and should also pave the way for talks for a durable cessation of hostilities.
Umoja wa Mataifa umesema kwamba ili kudhibiti uhasama kati ya jamii kuzidi kuendelea, itawabidi kutilia mkazo umuhimu wa amani inayosakwa kudumu ili hali ya kawaida irejelee nchini humo. Leila Mohamed, NTV.